Yo, habari zenyu bana. E bana, katika kitu kimenisikitisha ni kuona kwamba mtu ambaye amevaa mavazi ya heshima, au sio, mtu anabarakashia safi kabisa, amevaa kanzu fresh kabisa, by the way ni mtu mzima pia yani, na ukiangalia kipindi hiki watu wametoka kwenye kipindi cha mfungo wa Ramadhani, au sio, anakuja kumtishia kumuua mtu kwa kutumia uchawi. Unajaribu kuwaza hapa, huyu mtu ni ana akili ya namna gani? Na pia ukiangalia umri wake ni kipindi ambacho anabidi afanye dua zaidi, anabidi afanye ibada zaidi, anabidi amrudie Mola wake ili aweze kuweka mipango sawa huku atakoenda mbele ya safari, ambako ni safari ya kwetu sote, lakini kiasilimia, maanake kwa mtu wa umri wake anakuwa na advantage kubwa zaidi ya kufa mapema kuliko watu ambao wana umri wa kawaida, au sio bwana? Vijana, yule ni mtu mzima au ni mzee kabisa, lakini amevaa kanzu safi kabisa, amevaa barakashia safi kabisa, ameonekana kama ni mtu ambaye ana chembe chembe za imani, lakini anakuja ametoka kufunga Ramadhani juzi, anakuja kumwahidi Arajiga kwamba anataka kumuondolea uhai wake kwa kutumia utaalamu wa ndomba. Ni masikitiko kwa kweli, inaonyesha namna gani ambavyo kweli wanasema kwamba hata wauni wanazeeka na wale ndo wanavua hadhi ya mavazi kama yale. Mavazi kama yale yanakuwa na hadhi yake, lakini watu kama wale manake wanavua hadhi ya mavazi kama yale. Ni vitu ambavyo vinasikitisha sana by the way, lakini no way out, ndo akili yao ilipofikia hapo. Maskini ya Mungu, inshallah.